Hii shida ni ya wazazi, especially single mothers. Wacha niwaambie, watoto wenye wamelelewa na wazazi wawili, kitambo aende achukue mafuta akuja achome shule ni ngumu sana. Lakini hao watoto wenye wamelelewa na mama peke yake, hao mama ni vichwa, hao wasichana kwanga vichwa ngumu, don't care. Hata tafuta kijana mwenye amelelewa na mama uone, kukupiga nyongolo ni rahisi sana. Nakwambia ukweli. So hii shida ya shule lazima turekebishe, na watu ambao wanafaa kurekebisha hiyo maneno ni serikali. William Ruto ndiye anafaa kurekebisha hiyo maneno na Minister wa Education. Shule ilichomwa, si kuona huyu education anaitwa nani? Huyo mtu wa education Kigosi, sijui Kigosi Mugamba, sijui Mugamba. Sikumuona hata akichukua gari akienda kwa hizi shule zenye zinachomeka. Kazi yake amekalisha matako wapi? Kwa ofisi. Si ni ukweli amekalisha matako kwa ofisi? Kwani hiyo ni mbaya? So mimi wananchi, wacha niwaambie kitu ambaye inatukula kama Wakenya ni vile tuliweka serikali ambayo haina haja na masomo na watoto. Kama tungekuwa na serikali ambayo iko haja na masomo na watoto, watoto hawangechoma shule. Mimi nataka kuambia hivi, kulikuwa na CS hapa wakati alikuwa CS wa education, kitu ikifanyika shule pap amefika. Nakumbuka hii shule.